Barabara kabisa, ni siku ya 18 ya mwezi Februari mwaka 2024. Matumaini yangu ni kwamba siku yako inakuendea vyema popote pale ambapo natazama taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Karibu, lakini kwanza tuanze na taarifa ya tanzia. Mimi ni Suleiman Yeri. Mwanamume mmoja amemuua mpenzi wake kwa kumdunga visu Juja, kaunti ya Kiambu, kabla ya kujaribu kujitoa uhai. Baadaye akapelekwa hospitali na askari polisi. Kwa mujibu wa mashuhuda, mwanamume alimkaribia mpenzi wake alipokuwa akimtembelea rafiki, akachomoa kisu kwenye mkoba wake na kuanza kumpiga. Licha ya kukimbilia usalama katika nyumba ya rafiki yake, mwathiriwa alizidiwa majirani walipoingilia kati. Mtu huyo alijaribu kujitoa uhai lakini akashindwa.
Pia anajua hii story kabisa yenyewe.
Tulikuwa tumetulia hapo majuu hapo first floor, nikafanya kusikia nduru. Mi nikadhani watoi wako mazao wanacheza, nikatoka. So kutoka nikaona huu boy sasa, nikaangalia chini, alikuwa na kisu, akadunga huu dem, akamdunga shingo.
Kuna jamaa hapa aliweza kumdunga bibi yake visu kadhaa, amempiga visu kadhaa pale kama tano hivi, na wakaingia kwa nyumba huku ndani. Kwa hiyo kuingia kwa nyumba pale ni kujifungia, walikuwa wamejifungia kwa nyumba ya jirani. Na huyu jamaa naona kufikia sasa alikuwa amepelekwa kwa hospitali kwa sababu pia naye alijaribu kujiua lakini ikashindikana. Pengine kwa kujikatakata hapo hajaweza kumanage kukufa.
Tumekuwa na mashida kama haya mara kwa mara, na mimi ningetaka kuuliza serikali ituangalilie hii maneno, kwa sababu wamama wameuawa katika Kenya hii yetu. Ukisikia kifo mahali ni mama, ukisikia pande ingine ni mama. Kwa hivyo mimi ningetaka serikali yetu iunge hata kama ni kamati ya kuangalia ni nini haswa inaleta hii maafa.
Tuelekee Nakuru ambapo wabunge wawili kutoka jiji la Nakuru, David Gikaria na Samuel Arama, wamepuuzilia mbali.